Habari hii kama itakuwa ni ya uongo, basi jamani msinilaumu mimi. Tumlaumu kwa pamoja DC Mwijaku ambaye amekuwa ni msemaji, amekuwa akizungumza vitu vingi sana na ni mmoja kati ya watu ambaye amekuwa akisisitiza na akimuomba Kajala arudiane na Harmonize, na ni moja kati ya jambo ambalo pia mashabiki wengi wamekuwa wakitamani kumuona Harmonize akirudiana na Kajala. Sasa Mwijaku, haya ni maneno yake na sio maneno yangu mimi, na kiukweli tuweke comments mbalimbali na tutoe ushauri na tuseme neno ambalo litakuwa ni la kishujaa. Mwijaku ameposti maneno haya na kusema kwamba asante Kajala, umewaheshimisha wanawake duniani. Sasa mfunge ndoa, utulie na mumeo. I love you. Imewezekana shemeji. Haya sasa, kwa wale ambao walikuwa wanaomba penzi la Harmonize pamoja na Kajala lirudi, basi nafikiri hiki alichokiandika Mwijaku kina maana ya kile ambacho wengi walikuwa wanatamani wakione, na wengi walikuwa wanatamani kuliona penzi la Harmonize pamoja na Kajala likirudi kama zamani. Na ni moja kati ya penzi ambalo limepata comments nyingi sana baada ya Harmonize kuanza kuweka mabango, lakini pia Harmonize tulimuona alinunua gari aina ya Range. Baada ya kununua gari, Harmonize ameendelea kuomba msamaha kila siku, kaimba nyimbo ambayo pia inafanya vizuri sana. Sasa baada ya vitu vyote hivyo kutokea, kila mmoja alikuwa anatoa ushauri na kila mmoja alikuwa anasema neno kuhusiana na haya mapenzi ya Harmonize pamoja na Kajala. Lakini DC pia ni mmoja kati ya watu ambaye amekuwa akizungumza. Ujue Mwijaku ana mazuri yake, ana mabaya yake. Hakuna binadamu ambaye amekamilika, si ndio? Mwijaku amekuwa akitamani sana kuliona penzi la Kajala likirudi kama zamani na Kajala akimpenda Harmonize. Na amewahi kuzungumza mambo mengi sana. Tuliwahi kufanya naye interview akawa amesema kwamba Harmonize anateseka, analia, hali, unajua vitu kama vile, yani ni mtu ambaye amekuwa akiwaza mapenzi sana kwa kipindi kirefu. So ni moja kati ya penzi ambalo labda linaweza likawa ni kweli limerudi. Ndio maana nimesema mapema kabisa jamani, kama hii habari itakuwa ni ya uongo, basi msinipige mimi mawe. Tumpigeni mawe Mwijaku kwa sababu ameweza kumshukuru Kajala na kamuita shemeji. Na ifahamike tu, Mwijaku hawezi kumuita shemeji Kajala kwa mwanaume mwingine zaidi ya Harmonize, kwa sababu Mwijaku amekuwa ni msemaji mzuri wa Harmonize na amekuwa akimtetea sana Harmonize kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya au kikitokea. Na Mwijaku ameendelea kusimama na ameendelea kuonyesha kwamba ana appreciate kile ambacho anakifanya Harmonize, na amekuwa akimpinga sana Diamondplatnumz. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hapa hili penzi ni la Harmonize pamoja na Kajala. Sisi tusemeje? Sisi tuseme hivi, Mwijaku amethibitisha Kajala na Harmonize wamerudiana. I love you, imewezekana shemeji, si ndio bana? Si tuiweke tu hivyo, ibaki kuwa hivyo na tuendelee kufuatilia, endelea kufuatilia hapo kupitia Bongo Touch, kwa sababu nafikiri tunaendelea kwenda deep zaidi ili kufahamu kile ambacho kinaendelea.
Watu wamemshauri vitu vingi, safiri, have fun, kasafiri, vyote kavifanya, lakini ameshindwa kumsahau mtu. Na sio dhambi. Eti unaamini ni kosa kisheria kumuomba msamaha mtu ambaye ulikuwa umempenda kimapenzi, ulimkosea ukamwomba msamaha mrudiane, sio dhambi. Na hapa nimekuja kupata picha kuwa jinsi gani mtu mwenye mapenzi ya dhati anaonyesha. Umeliona bango lile limelipiwa gharama.
Tutafika huko kwenye bango bwana.
Kwa hiyo hii yote inaonyesha kuwa nilimkwaza kwa sababu nilikuwa nazichezea hisia zake. Na mimi kutumia chombo hichi nimwambie tu Harmonize, najua maumivu ya mahusiano. Najua maumivu ya yule mtu uliompenda. Ukiumia kwenye mahusiano hakuna kitu unachofanya. Na nafasi hii nichukue pia nimwambie Kajala, sitaki kuingilia katika maisha yake, sitaki kuingilia katika maamuzi yake, sitaki kuingilia katika lifestyle yake, lakini nisimfiche, mtoto wa mwanamke mwenzie anataabika, Mtoto wa mwanamke mwenzie anateseka juu ya penzi lake, na hamtaki, hamkumbuki Kajala eti kwa sababu tu Kajala labda mzuri.
anateseka.
Hapana. Harmonize amenifundisha kitu kimoja kikubwa sana. Mapenzi sio mtu uzuri. Anamkumbuka kwa vitu nilivyokuambia, kwa ucheshi wake, mapishi yake, muonekano wake, matani yake ndani ya nyumba, lakini uwepo wake katika maisha ya Harmonize na ushauri wake vina Harmonize anavimisi sana hivyo. Na mimi nimemwambia tu, na Harmonize kama atapata bahati kuiona interview, endapo atapata nidhaa au akapata nafasi ya Kajala kumfungulia nafasi, basi mimi ningemshauri amuoe, afanye ndoa simple, afunge ndoa, waishi kwa amani, aweze kutulia, afanye kazi zake za muziki.
Turudi kwenye bango.
Bango limekuwa ni ghafla, watu wameshangaa kuliona bango, lakini pia mimi nilimpigia Chopa simu akaniambia kwamba hatuhusiki na bango. Wewe nimeona mna chat na Harmonize, unazungumza naye vitu vingi. Ni nani aliyeweka bango?
Unajua ukimuingiza meneja utakuwa ulikosea. Ile ni feeling ya mtu. Sawa sawa, leo nitoke hapa nishuke chini niseme nakula chips yai, alafu kamuulize meneja wangu, oya vipi zile chips mmenunua nyinyi? Ambayo yeye kitu hicho hakimuhusu. Kumbuka ile ni feeling ya Harmonize. Kwa kitu ambacho amekitenda yeye nafsi mwake haihusiki na management. Haihusiki na management. Kwenda ni kwenda kudhihirisha upendo wake. Anavyompenda Kajala sio atakavyompenda meneja wake Chopa. Chopa na mzungu wake amepumzika ule. Kila siku anabadilisha magari. Usifikirie Chopa naye anafanya kazi vizuri, anabadilisha magari, ufikirie anabadilisha magari kiholela holela. Anabadilisha magari kwa sababu mapenzi yake yako site. Tunaposema mapenzi yako site, maana yake penzi limetaradadi. Yaani penzi halikupi stress. Kiukweli ana enjoy sana. Sasa Chopa yeye ana furaha na mapenzi yake. Na Harmonize anapambana kufurahi na mapenzi yake. Ndio maana kaweka pale lovers, wapenda nao. Na huyu Harmonize ameingia kwenye historia ya taifa hii kuwa toka tumepata uhuru mpaka kitasimama kiama, hakuna mtu aloachana na mtu kisha akaja akamweka kwenye bango na kumthamini kama vile alivyothaminiwa Kajala. Kajala amepanda nyota 5 zaidi juu. Ingia kwenye Google, angalia umaarufu wa Kajala na ukubwa wa Kajala, umepanda nyota 5 mara 5
Baada ya kuwekwa kwenye bango.
Kwa sababu ndio mwanamke pekee ameingia kwenye kumbukumbu ya historia hii, ameweza kumsimamisha mtu asifanye kazi na kupewa drip. Ana mvuto wa pekee. Na nimwambie tu Kajala, akiona ndani ya moyo wake ana nafasi, kapo yao ilikuwa nzuri sana. Na sio tu kupendezesha machoni mwa watu, walikuwa wana match. Na sio tu kumatch, walikuwa wanaendana. Na sio tu kuendana, walikuwa wana mvuto. Na sio tu kumvuto, walikuwa wanatoa elimu kwenye jamii inayotuzunguka. Kuwa unapokuwa na mwenzio mspoil, mpe anachotaka, kuleni raha. Umeona wakati muda mfupi walikuwepo mahusiano ya Kajala na Harmonize, mara wako Zanzibar, mara wako Mwanza, yani walikuwa wanatembea wana enjoy. Nilikuwa nafananisha Beyonce na Jay-Z.
Sasa unajua kuna ukakasi hapa. Kama Harmonize ndo kwa sababu tunateta, kama Harmonize ndo kaweka hilo bango hapo na Kajala hajaridhia, angekuwa amemshtaki, sio?
Na hilo pia unatakiwa ujifunze, kwa sababu huwezi kubadili kama wale walikuwa wapenzi. Ile picha sio ya kufoji. Kajala anaijua ile picha walipiga wapi, Harmonize anajua ile picha walipiga wapi. Maana yake tungekuwa ile picha ile ya uongo imeeditiwa, of course mmoja hapo angeenda kushtaki. Lakini wote wanakubaliana ile picha tulipiga pamoja. Kwa hiyo ni sehemu ya historia ya kumbukumbu.